Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Angela Kairuki ametaka Bodi ya Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kuipatia serikali rasilimali watu wenye sifa stahiki, weledi na uwezo wa kuwezesha serikali kutimiza malengo yake. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa bodi ya tatu ya Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma jijini Dar es Salaam, Waziri Kairuki amesema dhamira ya serikali ni kujenga utamaduni wa watu kuacha kufanya kazi kwa mazoea.
Ambao wote mnafahamu lengo letu kubwa, tunalenga kuingia katika uchumi wa kati na uchumi wa viwanda. Kwa hiyo mnayo jukumu kubwa sana kuliwezesha taifa kupata rasilimali watu ambayo ina weledi, ina uadilifu wa kutosha, ina uzalendo, ina moyo wa kujitoa na kufanya kazi, lakini zaidi rasilimali watu itakayowezesha taifa letu kuweza kufikia malengo yake hayo. Endapo taasisi yenu itatoa wasailiwa bora watakaokuwa wamekidhi mahitaji ya waajiri, ni imani yetu kwamba mtaweza kusaidia sana taifa letu kuweza kufikia malengo inayojiwekea. Kwa hiyo niendelee tu kutahadharisha kwamba eneo hili la ajira katika utumishi wa umma endapo litakuwa lijasimamiwa kwa umakini mkubwa, linaweza likasababisha taifa kukosa rasilimali watu yenye weledi, lakini pia itachangia sana kuisababishia serikali kutoweza kufikia malengo yake ambayo imejiwekea.
Wa bodi hiyo Rosi Lugembe amesema watahakikisha wanazingatia sheria, kanuni na taratibu ili kuwezesha serikali kupata watumishi watakaoweza kupeleka mbele gurudumu la maendeleo.
Maelekezo na nasaha ulizotupa, tunaahidi sisi ni watu wazima kama unavyotuona, tutazingatia na tutatekeleza word by word.
Sita wa bodi ya tatu ya Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma wamekabidhiwa vitendea kazi vitakavyowawezesha kutekeleza majukumu yao.